Inalegea. Mambo Kenya yameharibika. Ni Hassan Ali Joho na ndugu yake Junet ambao walioambiwa nendeni mukakae na Ruto mumwambie sisi tutakusaidia. Sasa sisi kudai share ya serikali, it is not a favor. It is not a favor. So usisimame kwenye jukwaa ukasema sisi tunaomba. Hapana, we are demanding. And nothing less than the deputy president. Na huyu jamaa akizunguka Kenya nzima, Wakenya wote wanamtambua, kutoka Coast mpaka Northeastern mpaka huko Nyanza mpaka Western, kwa haki yake mwenyewe, recognition yake mwenyewe, ako na numbers ambazo ataleta kwa meza na sisi sote tutasimama na yeye. Wapende wasipende, that is the minimum we are asking for. Ndugu yangu Mung'aro, namaliza. Huyu Mung'aro nilisimama na yeye 2017, nikasimama na yeye 2022. 2017 tulikuwa Jubilee, 2022 nikasimama na yeye, na 2027 anarudi, wapende wasipende. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Shahbal. Nimpate Mheshimiwa Katana, mzee wa kaya mwenyewe.
Tuakue kama Mheshimiwa Shahbal.
Yes.
Perfect.
2 minutes. Mzee wa kaya hana mambo mengi huyu. Maneno mafupi kaya mwenyewe, karibu. Nimesema ufupi wa kimo hichi chako.
Mbeyu anasema mimi ni mfupi, sijui anauliza ufupi wa wapi? ODM oye! Tusalimiane, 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 tusalimiane. Mustahiki Gavana Gideon Mung'aro, waziri na viongozi wenzangu, hamjambo. Mengi yamezungumzwa, lakini mimi nataka niwe mfupi kwa dakika moja peke yake. Sisi tuna mahaba na chama chetu cha ODM. Tulikubali kwa kauli ya baba yetu marehemu kwamba tufanye mazungumzo na chama cha UDA. Lakini mimi nataka niseme hivi. Sisi si wanyonge. Chama cha ODM si wanyonge. Sisi tuko imara. Ni kweli si kweli? Lakini sasa tunataka kumwambia Rais Ruto, sisi tumesema tutakuunga mkono, lakini kejeli, dharau na matusi kutoka kwa SG wako uamue. Anasema yeye atawekea kila mtu mpinzani. Wewe SG wa UDA, nataka nikwambie, sisi hatuogopi kupingwa, hatuogopi mtu yeyote, tuko imara, tuko tayari. Na kama unasema utasimamisha mtu, anza chini mpaka juu. Na jibu tunalo. Na usitusukume, usitusukume. We have options and alternatives. Na tukiamua, Hassan Joho, wewe usimjibu Hassan Sarai. Hassan Sarai ni mtu mdogo sana kwako. Wewe usimjibu. Na Mung'aro, tafadhali, huyu mwingine wa hapa Kilifi, yule mwenda wazimu wa Matangani, achana naye, atajibiwa na kina mama wenzake. Mung'aro oye! Ruto oye! PK oye! Ikifika 2027 na tuko hai, hawa watu wa UDA wasituchezee, watajua kuvaa dera si kazi, kazi ni kulishikilia wakati unaenda. Asanteni.
Pigeni makofi Mheshimiwa PK. Nimwite kaka yetu mkubwa Mheshimiwa Mwinyi kutoka Mombasa. Huyu ni senior huyu. Karibu Kilifi.
Kilifi oye! Mung'aro oye! Governor Abdul Samad oye! Waziri Joho oye! Asante sana. Mimi nina furaha kuwa hapa. Na furaha ni kwamba nimekuja kwa ndugu zetu, ni wapongezi watu wa Kilifi. Nyinyi mumetuokoa mara nyingi sana.
Mara ya kwanza ni wakati wa kura ya Mtengo, ule Mtengo, ule Willy Mtengo, tukiongozwa na Gavana Joho wakati huo, tukasaidia hicho kitu, tukaregesha, tukashinda serikali iliyokuwa hapo wakati huo. Mara ya pili tukasaidia Harry Kombe ile pia vile vile chini ya uongozi wa Gavana Joho pamoja na Gavana Mung'aro. I have a dream kwamba siku moja hapa Amerika kuna mtu mweusi atakuwa rais. Barack Obama akajiona yeye ndio huyo, akajitangaza kuwa alikuwa rais mara ngapi? Alikuwa mara ngapi? Two terms, ama sivyo? Sasa huyu ndugu yetu, nani katiba inamkataza kuwa rais katika nchi yetu ya Kenya? Yuko ama hakuna? Hakuna, ama sio? Je, kama yeye amejitokeza kwa niaba yetu, sisi wajibu wetu tufanye namna gani? Ni kufanya namna gani wetu? Huyu Hassan Joho hataki kiti cha 27 ambayo itakuwa ni kura gani hiyo? Ya broad base. Kwa fupi hiyo haina mwenyewe.